Umesogea mbele za Mungu, umeamini kwamba Mungu yupo na yupo sababu watu wanamtafuta.
Nanyi mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itakuwa nini? Itaweka huru. Haleluya! Kumbe kweli inafahamika, kweli inajulikana. Kuna aina ya ukweli ya uhuru haupatikani katika maombi. Kuna aina ya uhuru haupatikani katika kufunga na kuomba. Kuna namna ya kujua Mungu anavyoelekeza watu wake kwenye maeneo yote ya maisha. Hatutofanikiwa nje ya kanuni za Mungu, hatutofanikiwa nje ya mapenzi ya Mungu, wala hatutofanikiwa nje ya njia za Mungu. Sisi kama watoto wa Mungu hatutaona upendeleo wa kiungu wala kibali cha kiungu nje ya njia zake. Hatutaona uwezo wa Mungu wala neema ya Mungu ambayo tunaitarajia kuiona katika mwaka 2022 kwenye maeneo yote ya maisha yetu nje ya kanuni zake, nje ya njia zake, nje ya neno lake. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba mafanikio yetu yamefungwa katika njia zake. Mafanikio yetu yamefungwa katika njia zake, yamefungwa katika mapenzi yake, yamefungwa katika njia zake. Nje ya njia yake hakuna mafanikio ya kweli. Nje ya mapenzi yake hakuna mafanikio ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama vile samaki ya kwamba nje ya maji hana maisha. Samaki ili afanikiwe, ili astawi, anapaswa kuendelea kuishi kwenye maji. Anapaswa kuendelea kuishi kwenye maji. Mafanikio yake yamefungwa ndani ya maji. Kwenye hayo maji anapata chakula, kwenye hayo maji anapata oxygen, kwenye hayo maji anapata nguvu, kwenye hayo maji anapata kuzaa. Vivyo hivyo na sisi kama watoto wa Mungu na watumishi wa Mungu, mafanikio yetu yamefungwa katika njia za Mungu. Kwenye njia zake tunafanikiwa, katika njia zake tunaenenda, katika njia zake tunakuwa, katika njia zake tunakuwa na matokeo. Njia ya kwanza, Mungu anatumia neno lake. Anatumia neno. It is by the word of God. Ni kwa neno lake. Zaburi 107 mstari wa 19 na wa 20, maandiko yanasema wakamlilia Bwana katika dhiki yao au dhiki zao, akawaponya na shida zao. Mstari wa 20 anasema hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Walimlilia Bwana katika dhiki yao, akawaponya na shida zao. Kwa nini? Kwa sababu hulituma neno lake na huwaponya na kuwatoa katika maangamizo yao. Kila wakati ambapo Mungu akitaka kufanya jambo juu ya maisha ya mtoto wake, kila wakati ambapo Mungu akitaka kufanya jambo juu ya maisha ya mtumishi wake, kitu cha kwanza ambacho Mungu anakiachilia ni kuachilia neno sahihi kwenye maisha yake. Ni kuachilia neno, hulituma neno kwa huyo mtu. Mungu akitaka ufanye biashara ambayo itakuletea matokeo sahihi, ataachilia neno husika linalohusiana na biashara litakalokuelekeza ni kwa namna gani na namna gani sahihi ambayo utaweza kufanya biashara na utapata matokeo. Mungu akitaka kukutoa kwenye maangamizo fulani, akitaka kukutoa katika uonevu fulani, kitu cha kwanza anaanza na neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza maandiko yanasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Alafu anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa Mungu, juu ya uso wa maji. Alafu Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Maana yake ni kwamba kabla ya kuwepo neno la Mungu kwenye maisha ya mtu fulani, kabla ya uwepo wa neno la Mungu kwenye maisha, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye ndoa na eneo lolote la maisha ya mtu, hilo eneo huwa ni giza. Ni giza mpaka siku ambapo neno la Mungu litakapokuja hapo. Ni giza kwenye biashara mpaka siku neno la Mungu litakapotamkwa juu ya biashara yako. Ni giza kwenye ndoa mpaka siku neno la Mungu litatamkwa kwenye ndoa yako. Ni giza mpaka neno la Mungu litakapokuja. Kwa kama hauna neno la Mungu kwenye eneo husika, maana yake it is darkness. Ni giza. Maandiko yanasema na palikuwa na giza tena utupu. Alikuwepo Roho Mtakatifu, alikuwepo Roho wa Mungu, lakini Roho wa Mungu hakusababisha nuru mpaka pale neno la Mungu lilipotamkwa kwa habari ya nuru, na nuru ikadhihirika juu ya maisha au juu ya uso wa dunia. Natamka juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Katika mwezi huu wa Januari, Ambapo Mungu anaachia neno lake, maisha yako yatakuwa nuru katika jina la Yesu. Utapokea nuru kwenye kazi katika jina la Yesu. Nuru katika ndoa katika jina la Yesu. Nuru kwenye biashara katika jina la Yesu. Nuru kwenye mahusiano katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Zaburi 119 na mstari 105. Daudi anasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia zangu. Neno la Mungu ni taa, ni kitu kinachomulika njia, ni kitu kinachoonesha, ni kitu kinachokuelekeza. Ni kwa neno la Mungu tunaweza tukatembea katika njia sahihi. Ni kwa neno la Mungu hatuwezi kufanya makosa. Ni kwa neno la Mungu hatuwezi kukosea. Ni kwa neno la Mungu hatuwezi kufanya yasiyofaa. Neno la Mungu linaziangaza njia zetu. Kama njia yangu ilikuwa ni kuelekea mashariki, ninahitaji neno la Mungu linisaidie kuangaza hiyo njia ya mashariki. Kama njia yangu ilikuwa ni kuelekea kaskazini au kusini, ninahitaji neno la Mungu liniangazie hiyo njia ya kuelekea kaskazini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yanasema iko njia ionekanayo sawa machoni pa nani? Kwa inawezekana ikaonekana sawa machoni pangu. Ni njia ya mashariki, kwangu inaonekana ni sawa. Kwangu inaonekana ni sahihi. Kwangu inaonekana ni nzuri. Sawa sawa na ufahamu wangu, sawa sawa na kuona kwangu, ninaweza nikaiona njia fulani ni nzuri. Naweza nikaona maisha fulani ni mazuri. Lakini ukweli ni kwamba ubaya au uovu au mabaya ambayo yamefichika kwenye njia hiyo ambayo ninaiona kuwa ni sahihi, yanamulikwa na neno la Mungu. Yanakuwa revealed na neno la Mungu. Kama hakuna neno la Mungu kwenye njia husika, kama hakuna neno la Mungu kwenye jambo husika, maana yake ni kwamba kuna hatari ya wewe kujikwaa, kuna hatari ya wewe kuanguka, kuna hatari ya wewe kuangamia. Kwani kwa sababu utatembea katika giza. Na maandiko yanasema hivi, hawajui wala hawafahamu, hivyo huenenda gizani. Kama kuna jambo haulijui kwenye eneo fulani, maana yake unatembea gizani. Kama huna uelewa fulani na taarifa fulani kwenye eneo fulani, maana yake unatembea gizani. Na kwa sababu hiyo basi, kama utatembea katika kujua, katika kutokujua na katika kutokufahamu, maana yake utakufa kama wanadamu wa kawaida. Maana yake utaanguka kama walivyoanguka wengine. Utakwama kama wanavyokwama wengine. Utapoteza uelekeo kwenye maisha kama walivyopoteza uelekeo wengine. Kitakachokutofautisha wewe kijana, wewe binti na wewe mama, usiweze kuangamia kama walivyoangamia mama wengine kwenye ndoa zao. Kitakachokutofautisha wewe kijana usiweze kupotea kwenye mahusiano kama walivyopotea vijana wengine kwenye maisha ya mahusiano, sio kitu kingine bali ni neno la Mungu kwenye maisha yako. Bali ni neno la Mungu kwenye maisha yako. Ndio maana imeandikwa, kufafanusha neno kunatia nini? Nuru. Kunaleta nuru, kunaleta nuru, kunaleta nuru. Na kuna mfaa mpumbavu. Mpumbavu ni mtu gani? Mpumbavu ni mtu asiyejua. Mpumbavu ni mjinga. Wakati wowote ambapo hauna neno la Mungu, maana yake hauna nuru, maana yake wewe ni mjinga. Lakini neno la Mungu linapokuja kufafanuliwa kuhusiana na jambo fulani kwenye maisha yako, hauwi mjinga tena, hauwi mpumbavu tena, unahesabika kama mtu mwenye hekima. Haleluya. Haleluya. Ninaona watu wa hekima wakiamka katika taifa hili katika jina la Yesu. Ninaona watu wenye hekima wakiamka katika kanisa hili katika jina la Yesu. Ninaona watu wenye hekima wakiamka Tanzania katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa ndivyo Mungu anavyofanya. Mungu anaanza kuelekeza watu kupitia neno lake. Anaanza kuwasaidia watu kupitia neno lake. Msaada wa kwanza ambao Mungu anaufanya kwenye maisha ya mtu ni kwa kuachia neno. Siku moja nikawaambia, maombi ni moja ya ufunguo wa kiungu katika mambo mengi sana ya maisha yetu. Lakini maombi sio kila kitu. Halo? Halo? Maombi ni moja ya ufunguo katika ufalme wa Mungu. Ni moja ya ufunguo unaweza kutupa matokeo fulani ya kiungu. Ni moja ya ufunguo. Maombi sio kila kitu. Sio kila kitu kinatatuliwa kwa maombi. Lakini sasa Mungu kwa sababu anatupenda, Mungu kwa sababu hatamani tuone tunaangamia. Kwa wale watu wote ambao huwa wanaamini maombi ndiyo njia pekee ya msaada au njia pekee ya kusaidika, Mungu anafanya kitu fulani. Unapokwenda kuomba na ukiwa haujui kitu fulani, haujui jambo fulani, kitu pekee ambacho Mungu atakifanya, maada ya kujua hilo jambo hauwezi kusaidika isipokuwa unahitaji neno la Mungu. Mungu atakachokifanya, Ni kukutanisha na mtu ambaye atakwambia kwa habari ya maisha yako. Ni kukutanisha na mtu ambaye atakwambia kwa habari ya uhitaji wako. Kwa unapoomba, maana yake ni kwamba Mungu anajua huyo mtu hawezi kusaidika hapa, hawezi kutoka hapa. Kwa anachokifanya ni kukutanisha na mtu ambaye amebeba neno la maisha yako. Kornelio alikuwa anatoa sadaka sana, alikuwa anasaidia wahitaji sana, na alikuwa anaomba sana. Haleluya. Lakini pamoja na maombi yake alikuwa nayo, pamoja na sadaka zake alikuwa nazo, bado Kornelio hakuwa na wokovu. Hakuwa na wokovu, kwa hakupata wokovu. Kwa Mungu, kwa sababu alimpenda Kornelio na aliona moyo wa upendo wa Kornelio na namna ambavyo Kornelio amemaanisha kwa Mungu, namna pekee ambayo Mungu alifanya msaada kwa Kornelio ni kutuma malaika wamwambie, tuma watu waende sehemu fulani, kuna mtu anaitwa Petro. Huyo Petro ana neno langu kwa habari yako. Haleluya. Kwa anatuma watu kwenda kwa Petro, halafu anakuja Petro anakuja kumwambia neno Kornelio ambalo litaokoa maisha yake. Kuna mambo hayahitaji maombi, kuna mambo yanahitaji neno la Mungu. Kuna mambo hayahitaji kufunga, kuna mambo yanahitaji neno la Mungu. Kuna mambo ukijua tu umekuwa huru. Maandiko yanasema nanyi mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itakuwa nini? Itaweka huru. Haleluya. Kumbe kweli inafahamika, kweli inajulikana. Kuna aina ya uhuru haupatikani katika maombi. Kuna aina ya uhuru haupatikani katika kufunga na kuomba. Kuna aina ya uhuru unaopatikana katika kweli. Kama uhuru ambao unahitaji unapatikana katika kweli, hautakuwa huru mpaka hiyo siku ambayo kweli imeijia maisha yako. Katika jina la Yesu natabiri ya maisha yako. Kila kweli ya kiungu ikujie katika jina la Yesu. Kila kweli ya kiungu ikujie katika jina la Yesu. Kweli juu ya biashara ikujie katika jina la Yesu. Kweli juu ya malezi ikujie katika jina la Yesu. Kweli juu ya afya ikujie katika jina la Yesu. Kweli juu ya uchumi ikujie katika jina la Yesu. Yes, kuna uhuru unapatikana katika kuijua kweli. Katika kuijua kweli. Katika kuijua kweli. Kwa namna ya kwanza kwa Mungu anatusaidia sisi ni kwa kuachia neno lake kwenye maisha yetu. Tukiwa waaminifu katika kusikia, tukiwa waaminifu katika kutenda, tukiwa waaminifu katika kuyaishi mapenzi yake au kuyafuata maelekezo ambayo Mungu ametaka tuyafate, tutafanikiwa sana. Tutafanikiwa sana. Tatizo linakuja pale ambapo tunakuwa disobedience to the word of God. Shida inakuja pale ambapo tunakuwa sio watiifu kwenye neno la Mungu. Hapo ndipo matatizo mengi yanapotokea kwa watoto wa Mungu. Matatizo mengi ni kwa sababu wengi wamekataa kutokuwa watiifu katika neno la Mungu. Maandiko yanasema mtakapoisikia sauti yangu na kutii, sawa, ndiko baraka hizi zitawafuatia. Manake baraka au matokeo ya kimungu ambayo tunayatamani yamefungwa katika kutii neno la Mungu ambalo analiachia kwa habari ya maisha yetu. Ni katika utii kwenye kile ambacho Mungu ametuelekeza kukifanya, katika utii wa kile ambacho Mungu ametuelekeza tuishi, ndipo yalipo matokeo na mafanikio ya kweli kwenye maisha yetu. Hakuna mtu ambaye alikataa kulitii neno la Mungu akafanikiwa. Hakuna mtu ambaye aliacha kuliheshimu neno la Mungu akafanikiwa. Hayupo huyo mtu. Hayupo huyo mtu. Kila mtu ambaye alikataa kulikubali neno la Mungu aliangamia, alipotea, alipata mabaya. Lakini watu wote walikubali kulishika neno la Mungu, wakalitii neno la Mungu, wakaliendea neno la Mungu, wakaliishi neno la Mungu, ni watu waliofanikiwa, ni watu walikuwa na matokeo, ni watu walioinuka na kuwa washindi. Haleluya, haleluya. Yesu akamkuta Petro baharini, amekesha usiku kucha akivua samaki na asipate hata mmoja. Ametumia kanuni zake, ametumia njia zake, ametumia mawazo yake, lakini hakupata matokeo. Yesu akamwambia Petro, panda kilindini afu shusha nyavu zako. Petro alipokubali kushusha nyavu zake kwa sababu ya neno la Kristo, Petro alipata matokeo ambayo hajawahi kuyapata. Alipata mafanikio ambayo hajawahi kuyapata. Maana yake ni kwamba mafanikio yetu yamefungwa katika kulitii neno la Mungu. Hatima yetu bora imefungwa katika kulitii neno la Mungu. Furaha zetu zimefungwa katika kulitii neno la Mungu. Utakapokubali kulitii neno la Mungu, utakubali kuliishia neno la Mungu, Wewe utafanikiwa sana mwaka 2022. Wewe utainuka sana mwaka 2022. Wewe utaangaza sana mwaka 2022. Wewe utakuwa mkuu mwaka 2022. Wewe utakuwa hodari mwaka 2022. Mariamu akawaambia, lolote atakalowaambia fanyeni. Kuna vitu vya kubagaini, kuna mambo ya kubisha, kuna mambo ya kukatakataa, kuna mambo ya kuuliza uliza, lakini sio neno la Mungu. Sio neno la Mungu. Kuna mambo ya kutafuta ushauri kwamba nifanye au nisifanye, niende au nisiende, lakini sio katika neno la Mungu. Sio katika neno la Mungu. Neno la Mungu linapokuja, una option moja tu, kukubali na kulifanya. Kukubali na kulifanya. Haijalishi mazingira yako yatakuwa mabaya kiasi gani, haijalishi uhalisia unaonekana namna gani, lakini kama neno la Mungu limetamkwa kwa habari ya maisha yako, you obey it. Wewe likubali, wewe litii, wewe liheshimu. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya neno la Mungu kuna nguvu ya kusababisha au kufanya yale yaliyotamkwa yatokee. Ndani ya neno la Mungu kuna uwezo wa kufanya yale ambayo Mungu ameyasema yatokee. Hatuhitaji kutilia shaka kile ambacho Mungu amekisema kwetu. Hatuhitaji kutilia wasiwasi kile ambacho Mungu amekitamka kwetu. Kama kuna kitu Mungu atakisema kwa habari ya maisha yako, kama kuna kitu Mungu atakuelekeza kwa habari ya uchumi wako, atakuelekeza kwa habari ya ndoa yako, kitu pekee ambacho unapaswa kukifanya ni wewe kuobey, ni wewe kutii, ni wewe kukubali. Kwa nini? Ukikubali utakula mema ya nchi. Ukikubali utakula mema yaliyofungwa ndani ya hilo neno. Maandiko yanasema neno la Mungu lina nguvu. Lina nguvu ya kusababisha matokeo yote ambayo tunayatamani. Lina nguvu ya kusababisha matokeo yote ambayo tunayahitaji. Hatupaswi kulitilia shaka. Hatupaswi kulitilia hofu. Shida yetu ni kwamba wengi huwa tunalinganisha neno la Mungu na maisha yetu. Tunalipima neno la Mungu na maisha yetu. Eti kwa sababu sisi kuna mambo huwa tunashindwa, eti kwa sababu sisi kuna mambo huwa tunakwama, tunaamini vivyo hivyo neno la Mungu kuna sehemu litakwama. That's why tunakuwa ni watu wa mashaka na hofu. Tunalilinganisha na sisi. Tunalilinganisha na sisi. Lakini bila ya kujua ya kwamba hilo neno sio la kwetu. Hilo neno limetoka kwa Mungu. Hilo neno limetoka kwake. Yeye aliyelituma anao uwezo wa kulisababisha hata matokeo. Yeye aliyelituma anao nguvu ya kusababisha lizae. Akitamka juu ya tumbo tasa, anaweza kufanya hilo tumbo kuconceive. Akitamka juu ya mgonjwa kitandani, yeye ana uwezo wa kumwinua huyo mgonjwa kutoka kitandani. Akitamka kwa asiyeona, yeye ana uwezo wa kufanya macho yasiyoona yawe yanaona. Usiwekee shaka neno la Mungu 2022. Mwambie jirani yako, usiwekee shaka neno la Mungu mwaka 2022. Usiwekee shaka neno la Mungu mwaka 2022. Yes. Usiwekee shaka. Usiwekee shaka. Kama kuna siri umepata kuzijua, kama kuna ufahamu umepokea na umejua kutoka katika neno la Mungu, utendee kazi. Utendee kazi. Haijalishi wakati huo uko katika nyakati gani. Haijalishi wakati huo katika mazingira gani. Lakini madam kuna nuru imekuja ndani yako, madam kuna ukweli umekuja ndani yako, utendee kazi. Haleluya. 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 Na mtu mmoja akasema, hauruhusiwi kuinuka isipokuwa nuru yako imekujia. Hauruhusiwi kuanza kitu isipokuwa nuru imekuja. Hauruhusiwi kuanza mahusiano isipokuwa nuru imekuja. Hauruhusiwi kuanza biashara isipokuwa nuru imekuja. Nami natamka katika jina la Yesu Kristo, utainuka na kuangaza maana nuru yako imekujia. Utaamka na kuangaza maana nuru yako imekujia. Utaamka na kuangaza maana nuru yako imekujia. Yes, tunainuka na kuangaza kwa sababu ya nuru inayotujia. Tunaamka na kuangaza kwa sababu ya nuru ambayo imetujia. Na hii nuru iko ndani ya neno la Mungu. Haleluya. Haleluya. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa kwanza. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa kwanza. Maandiko yanasema hapo mwanzo kulikuwapo na neno. Na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakufanyika chochote kilichofanyika. Mstari wa 4, ndani yake ndimo ulikuwamo uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Kwa nini Mungu huwa anatuma neno kwenye maisha ya mtu kabla ya kufanya jambo lolote? Ni kwa sababu pasipo neno hakikufanyika kitu chochote. Kama kuna jambo lolote umelijenga nje ya neno, kwenye hilo eneo juu ya kwamba Hakijafanyika kitu chochote bado. Kama kuna mahusiano ulianza lakini nje ya neno la Mungu, ujue kabisa kwamba bado hakijafanyika kitu chochote bado. Kama kuna biashara ulikuwa unaifanya lakini haijajengwa katika msingi wa neno, rohoni unahesabika kama mtu ambaye bado hujafanya kitu. Kwa nini? Kwa sababu chochote ambacho hakijajengwa juu ya msingi wa neno la Mungu sio kitu cha kudumu, sio kitu cha uhakika, sio mafanikio ya kweli. Maandiko yanasema mpumbavu alijenga nyumba yake juu ya mchanga. Anayejenga nyumba juu ya mchanga, huyo analinganishwa na mtu ambaye hana nyumba. Kwa nini? Kwa sababu siku yoyote na wakati wowote, tufani zitakapokuja, mvua zitakapokuja, ile nyumba haipo tena. Ile nyumba haipo tena. Kwa hakikufanyika kitu chochote kama maisha yako ya kujengwa juu ya msingi wa neno la Mungu. Hakuna huduma ambayo inaitwa huduma ambayo haijajengwa juu ya msingi wa neno la Mungu. Ili iwe huduma, tuseme hii huduma inapaswa ifanyike kwa neno la Mungu. Maana yake hata maono ambayo tunayo, hata ndoto ambazo tunazo, ideas ambazo tunazo, zinapaswa ziwe best, zinapaswa ziwe zimezaliwa au zimetokana na neno la Mungu. Kwani maandiko yanasema wanaotokana na Mungu wameushinda ulimwengu. Wameushinda ulimwengu. Wameushinda. Maana hawa wanadumu, hawa wanastawi. Wanaotokana na Mungu wanachanua, wanafanikiwa. Hakutakuwepo hali mbaya wala hali ngumu ambayo itawaangusha waliotokana na Mungu. Maandiko yanasema na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, yani hiyo imani. Na imani huja kwa kusikia. Imani huja kwa kusikia, kwa kusikia neno la Kristo. Maana yake ili tushinde mwaka 2022 tunahitaji neno la Mungu. Ili tushinde mwaka huu tunahitaji neno la Mungu. Ili tuwe overcomers, washindi wa zaidi ya kushinda, tunahitaji neno la Mungu. Pasipo neno hakufanyika kitu chochote. Pasipo neno halikufanyika jambo lolote. We need the word of God. Tunahitaji neno la Mungu kwenye maisha yetu. Haleluya. Kuna mtu anaelewa vizuri? Kuna mtu ananisikia vizuri? Piga makofi Bwana Yesu kama umeelewa vizuri. Kwa hivi ndivyo Mungu anavyofanya mambo yake. Mungu akitaka kumwokoa na kumsaidia mtu, analituma neno. Mungu akitaka kukusaidia, analituma neno. Akiona maisha yako hayajajengwa juu ya msingi wake, anaachia neno lake ambalo kwa hilo utajenga juu yake. Maana ni hekima. Ni hekima kubomoa chochote ambacho hakikujengwa juu ya msingi wa neno la Mungu. Na ni upumbavu kuendelea na maisha ambayo hayajajengwa juu ya msingi wa neno la Mungu. Hekima ni kubomoa msingi ambao haujatokana na neno la Mungu. Mtu mmoja akasema, msingi ukiharibika mwenye haki afanye nini? Atafanya nini? Msingi ukiharibika. Ikiwa msingi nilioanza nao katika biashara huu ni mbovu, ikiwa msingi nilioanza nao katika elimu yangu ni mbovu, ikiwa msingi nilioanza nao katika mahusiano ni mbovu, mwenye haki atafanya nini? Mimi ni miongoni mwa hao wenye haki. Nakwambia hivi, unabomoa na unaanza upya. Mwambie jirani yako, unabomoa na unaanza upya. Unabomoa na unaanza upya. Yes. Ni heri ukabomoa sasa ukaanza upya kuliko kuendelea mbele. Maandiko nasema mwenye haki huiona mabaya akafanya nini? Bali mpumbavu alafu akafanya nini? Ukishaona msingi wangu ni mbovu, wewe mwenye haki unapaswa kubomoa, haupaswi kuendelea hapo. Ni mpumbavu tu anayeona mabaya kisha akaendelea mbele. Na mpumbavu hajawahi kufanikiwa. Mpumbavu huumia. Mpumbavu huangamia. Kwa linapokuja neno la Mungu kukurekebisha kwenye eneo fulani, linapokuja neno la Mungu kukuelekeza kwenye eneo fulani, haupaswi kuwa na kiburi, haupaswi kuwa na jeuri. Kubali kuanza upya. Mwambie jirani yako, kubali kuanza upya. Kubali kuanza upya. Kubali kuanza upya. Mtu mmoja akasema, huyu kwenye Biblia, ni hekima zao tu za binadamu. Ingawa ina mata. Akasema Kuanza upya sio ujinga. Kuna mambo kuanza upya sio